Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hivi ndivyo unavyomuona Ali Kamwe akitoka kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hii ni baada ya kupoteza mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa kushindwa kufuzu robo fainali. Pole kwa kushindwa kufuzu kwenye hatua ya robo fainali Ligi ya Mabingwa. The way ambavyo mlikuwa mmepanga kwenye plans za hii game ilikuwa ni kushinda, lakini matokeo hayakuwa bahati, mmepata sare na hiyo inawafanya nyewe kutokufuzu. Hii umeipokeaje kocha?
Sio riziki. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea, kwa sababu watu wote wamekuja hapa walikuja kwa ajili ya kuiona Young Africans ikienda robo finali. Kwa hiyo sio riziki. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tutajipanga wakati ujao, tutarudi tukiwa imara zaidi. Kila msimu unavyokuja, yako ambayo unajifunza na yako ambayo unakwenda nayo kwa ajili ya maboresho ya msimu ujao. Tumefanya kila ambacho tunaweza kufanya leo, lakini jamaa walikuwa wako beta sana kwenye kuzuia. Hawakuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote, walitafuta sare na wameipata. Kwa hiyo football imeamua, wameshinda wao, tumetoka, tutajipanga next time inshallah.
Tunaweza kusema kwamba Young Africans hamkuchanga karata zenu mapema kwenye mashindano haya.
Unapokuwa umetolewa kwenye mashindano, maana yake unakubali kusikia kila kitu. Na wewe ukiwa kiongozi unasikia, unakusanya yale ambayo ni ya kujifunza, unajifunza. Kwa wanaosema kwamba tukijipanga sawa, sisi tutachukua, tunajifunza, next time tutarudi tukiwa imara zaidi. Tumetoka kwenye Champions League, last season tuliishia kwenye robo finali, hii tumeishia kwenye makundi. Inshallah tunarudi kwenye ligi hapa na CRDB, tuje tupambane tutetee makombe yetu. Basi ndo target tunayofuatia sasa hivi.
Hali haya maandiko ya wachambuzi kuhusu rotation ya mwalimu na kuanza kwa Kennedy Musonda.
Pacome alipata malaria. Alipata malaria siku mbili kabla ya mchezo baada ya kutoka tu Mauritania, usiku wake alizidiwa na akawa ameenda kulazwa. Hakufanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa, alikuwa amelazwa hospitali, na jana yenyewe hakufanya mazoezi kwenye training ya mwisho, alienda tu gym usiku, na mwalimu akamuuliza kama mwili wako umepata nguvu, akasema anaweza kucheza dakika 45. Kwa hiyo ni rotation ambayo imefanyika kwa sababu Pacome aliumwa malaria jana na alilazwa kabisa. Hivyo tumpongeze tu kwa moyo wake wa ujasiri, licha ya kuwa kwenye shida alirudi na akaweza kuipambania timu yetu.
Ali Kamwe, mnarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania, inamaanisha hasira zote na salamu kwa.
Mipango kwenye ligi itakuja. Acha kwanza tukatulize vichwa vizuri, alafu tujue tunafanyaje kwenye ligi. Kwenye ligi hapa na CRDB ndio malengo yaliyokuwa mbele. Kwa hiyo tutakwenda kupambania inshallah.
Mnapokea kila kitu ambacho mnaambiwa na wachambuzi hivi sasa kuhusu timu hii.
Niambie na wewe.
Wewe.